Tanzania ni moja katika nchi za Afrika ambazo zina maeneo mengi sana ya uchumi unaotegemea kilimo, lakini hatujafanyia kazi waandishi kuionyesha au kuikumbusha jamii kwamba kuna mambo ya kufanya ambayo yanaweza kawezesha mmoja mmoja, kaya na taifa kukua kiuchumi kutokana na shughuli hizi za kilimo.
Wengi tumekuwa hatujiamini, tunaona kwamba mambo mengine kama mambo ya uchumi na mambo ya biashara yanawahusu sana sana waandishi wa habari ambao ni wa kiume, ambao hata yeye akisimama akatangaza ni hichi na hichi, tunahisi kwamba watu wanamuelewa vizuri.
Nilikuwa nategemea kama mwandishi wa habari ama mtu ambaye nategemea habari kupata habari ya kutosha, yani yenye iliyoshiba. Habari nyingi zinakuwaga nyepesi, naweza kusema.
Mafunzo hayo ambayo yamezimulika zaidi redio za kijamii zilizoko chini ya mtandao wa redio za kijamii nchini CRN, kwa kirefu Community Radios Network, unaoongozwa na Hypermedia, wanasema waandishi wa habari wa redio za kijamii wanatakiwa kujiamini, kwani wana wajibu mkubwa wa kuchochea maendeleo ya jamii zinazowazunguka.
Wafanyakazi ambao wako kwenye redio za jamii wasijione dhaifu kwa uwezo wao wa kufanya kazi. Mazingira walionayo ni magumu kama ambavyo ni mazingira kwa watu wote ambao wanafanya kazi katika level ya chini, lakini wasijisikie hata siku moja kwamba wao wako chini.
Mafunzo haya yanalenga kuibua na kuwajengea uwezo waandishi wa habari kwa kuandika habari za biashara na uchumi ili kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Kwa hivyo yale ambayo tumewafundisha, tuna matumaini kwamba watayafanyia kazi na tutawafuatilia kwa karibu kuona kama kweli wanayatekeleza yale ambao tuliwafundisha.
Akihitimisha sehemu ya kwanza ya mafunzo haya, makamu mkuu wa chuo cha Mtakatifu Agustino SAUT jijini Mwanza, Tadeus Mkamwa, amewataka wanahabari kutumia muda mwingi kufanya tafiti na kuwa na nidhamu katika kazi ili waweze kuwa waandishi wenye kuaminika na kutegemewa.
Wawe wachunguzi na watafiti ili habari zao ziwe na msingi, ziwe na msingi katika ukweli, ziwe na msingi katika uhalisia, lakini vile vile ziwe zinaungwa mkono na taarifa ambazo zimepatikana kwa utafiti.
Mafunzo haya yalipoanza kufanyika mpaka sasa, zaidi ya waandishi wa habari 50 tayari wamehitimu. Eagan Salla, Startv.